Wakristo wapenzi, ningependa niwaletee salamu za sikukuu ya Pasaka mahali popote mlipo, na ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa mlinzi wenu kama vile amekuwa mlinzi wangu, na natumai ya kwamba ataendelea kutulinda hata tunapoendelea kuishi kwa wakati ambao sio wakati ambao ni wa kawaida. Huu ni wakati ambao ni wa sherehe ya sikukuu ya Pasaka, na tunasherehekea sikukuu hii wakati ambao tumefungiwa haswa kaunti za Nakuru, Kiambu, Nairobi, Kajiado na Machakos. Lakini yote tunamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinatendeka kwa kuleta wema kwa wale ambao tunampenda Yesu Kristo. Nilipokuwa ninawaza juu ya sherehe za sikukuu ya Pasaka na haswa juu ya Ijumaa Njema, nilikuwa ninawaza juu ya ujumbe ambao nitaweza kushiriki pamoja nanyi. Nilipokuwa ninawaza, nilikuwa ninafikiria wahusika wote wale ambao waliweza kuhusika katika kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Na katika hao wahusika kuna mhusika mmoja ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya, ambaye nilikuwa ninamwangazia sana. Na ningependa ili katika Ijumaa hii njema tukaweze kupata ujumbe kutoka kwa Yusufu huyu wa Arimathaya. Na ningependa nikaweze kusoma somo ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo mlango wa 27 mstari wa 57 hadi mstari wa 61. Na Biblia ya Kiswahili inasema hivi: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akatwaa mwili, akauzonga-zonga katika sanda ya kitani safi, akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno hili, na ni ombi yangu ya kwamba utaweza kunena nasi kupitia kwa neno hili, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Yusufu huyu wa Arimathea ni nani haswa? Yusufu huyu wa Arimathea kwa kweli si mambo mengi ambayo inajulikana kuhusu yeye, lakini yeye ni mtu ambaye ni muhimu sana tunapoingia katika hadithi ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Na ni kwa sababu unapoangalia katika vitabu za Injili kama vile Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kila mmoja ametaja juu ya huyu Yusufu wa Arimathaya. Mambo yale ambayo tunayaona yakitokezea wazi ni kana kwamba yeye aliweza kuhatarisha maisha yake kwa kule kuenda kuomba na kuchukua mwili wa Yesu Kristo ili akaweze kuuzika. Mambo mengine ambayo tunayajua juu ya huyu Yusufu wa Arimathaya ni kana kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi ama mfuasi wa Yesu Kristo, ila kama vile Yohana katika Injili yake anaelezea ni ya kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini wa siri. Yeye hakuwa anatokezea wazi kana kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na sababu ambayo alikuwa anafanya hivyo ni kana kwamba yeye alikuwa anawaongopa Wayahudi, na pia aliweza kujificha ili asikaweze kujulikana. Kwa hivyo yeye hakutangaza rasmi ufuasi wake wa Yesu Kristo kaweza kujulikana na watu wengine. Na vile vile yeye alikuwa ni mmoja wa lile baraza ambayo kwa Kiingereza ni Sanhedrin, ambao ndio lilikuwa baraza lile ambao lilikuwa linatawala ama linaongoza. Baraza hili lilikuwa linajumuisha kati ya watu 70 na 72, na baadhi ya wale members wa hili baraza walikuwa ni wale makuhani, walikuwa ni wale maandishi, na pia kulikuwa na wawakilishi wa kutoka miji mbalimbali katika Palestina. Na hii baraza ndio ilikuwa ya juu kiwango ya kwamba ikiwa mfalme alikuwa ako na jambo ambalo lilihitaji kuweza kutolewa hukumu, baraza ili peke yake ndio lingeweza kumhukumu mfalme. Ila kuna jambo moja ambalo baraza hili alingefanya. Baraza hili alingeweza kuhukumu mtu yeyote adhabu ya kifo. Na ndiyo sababu unapofuatilia hadithi hii, baada ya kumuoji Yesu Kristo, walivyofikia ya kwamba wanataka wapitishe hukumu ya kifo, hawangeweza. Na hiyo ndiyo sababu waliweza kumpeleka katika serikali ya Kiroma ili wao wakaweze kumhukumu Yesu Kristo, kwa sababu hao wenyewe ndio wangeweza kutoa adhabu ya kifo. Mambo mengine ambayo tunajua juu ya huyu Yusufu wa Arimathaya ni kana kwamba yeye alikuwa anatoka huu mji ambao unaitwa Arimathaya, ambao ulikuwa ni mji mmoja katika Yudea. Na yeye vile vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu tajiri, na kama vile kitabu cha Marko na pia Luka wanarekodi ni kana kwamba yeye alikuwa anaungojea ufalme wa Mungu. Aswa unaposoma Marko mlango wa 15 na mstari wa 43, Biblia nasema akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu Kristo. Na kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba yeye kama mfuasi wa siri wa Yesu Kristo alikuwa ana ungojea ufalme wa Mungu. Kuna mambo matatu ambayo tunaweza kujifunza kutoka huyu Yusufu wa Arimathaya. Na jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza ni kana kwamba yeye, he was a good and upright man. Ama yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na sifa nzuri, alikuwa ni mtu mwenye haki, na hivyo ndivyo alivyoonekana na watu wale wengine. Na vile vile tunaona ya kwamba wakati ili baraza Sanhedrin walikuwa wanatoa hukumu ya kumhukumu Yesu Kristo, yeye hakuweza kukubaliana na wao. Na kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu mwema. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa huyu Yusufu wa Arimathaya ni kana kwamba yeye licha ya kuwa mwanzoni anaonekana alikuwa mwoga, hivi kwamba hakutaka kujulikana kama ni mfuasi wa Yesu Kristo, lakini angalia, baada ya kuuawa kwa Yesu Kristo, sasa yeye anapata ile courage ama ujasiri. Na kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu alipata ujasiri wa kuweza kuenda kwa Pilato ili akaweze kuenda kuomba ule mwili wa Yesu Kristo ili akaweze kwenda kuuzika. Nasema alichukua hatua ya ujasiri ni kwa sababu watu wote wale ambao walikuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo walikuwa hawana haki ya kuzikwa. Mara mingi walikuwa wanatupwa kwa takataka, ama walikuwa wanaachiwa ndege wa mwituni ama wanyama wakaweze kula mwili. Lakini hapa Yusufu anaenda kinyume, anaenda kuitisha mwili huu ili akaweze kwenda kuuzika. Na labda hii ndio sababu mahali ambao Yesu Kristo alikuwa amesulubiwa, ule mlima ulikuwa unaitwa Golgotha. Kuna wengine wanasema ya kwamba ni kwa sababu huo mlima ulikuwa na sura ya fufu la kichwa la mtu, lakini pia inaweza kuwa ni kwa sababu wale watu wote ambao walihukumiwa kifo kupitia kwa msalaba, wao kwa vile wako wanauawa, labda hiyo sehemu ilikuwa fufu mingi vya vichwa vya watu vilikuwa vinapatikana pale, na kwa huenda ndio sababu mahali pale paliitwa hivyo. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hiyo ilikuwa ni courage ama ilikuwa ni ujasiri ambao huyu Yusufu wa Arimathaya aliweza kuchukua kwenda kuomba huyu mwili. Pia ilikuwa ni ujasiri ni kwa sababu yeye kwenda kuomba ule mwili, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa baraza Sanhedrin ambao waliweza kutoa hukumu ya Yesu Kristo. Angeonekana kana kwamba alikuwa na wasaliti wenzake, lakini yeye hakujali hiyo. Pia ilikuwa ni ujasiri ni kwa sababu baada ya kitendo hiki yeye angeweza kutimuliwa kutoka katika ile baraza. Na kwa hivyo ndio ninasema ya kwamba kwa hakika kweli aliweza kuchukua hatua ya ujasiri kwenda kuomba huu mwili ili akaweze kwenda kuuzika. Na pia ninaweza kusema ya kwamba ni ujasiri ni kwa sababu yeye kwa kufanya hivyo alikuwa sasa anatangaza hadharani ile jambo ambao alikuwa anaficha, ya kwamba yeye alikuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo. Kwenda kuomba huu mwili ingetangaza hadharani hakika ya kwamba huyu mtu alikuwa kweli ni mfuasi wa Yesu Kristo. Na hivyo ndio tunaona ya kwamba yeye aliweza kuchukua ujasiri kwenda kuomba mwili wa Yesu Kristo. Na jambo la tatu ambao tunajifunza kutoka kwa huyu Yusufu wa Arimathaya ni kana kwamba Joseph of Arimathea was willing to pay the price, ama yeye alikuwa hako tayari kulipa gharama. Gharama kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo haya. Ule mwili alipouchukua ilibidi akaweze kuweka yale manemane ili akaweze kuhifadhi. Tena ilibidi akaweze kuenda kuchukua nguo za kitani mpya na safi ambao aliweza kuufunga ule mwili nao. Na pia ilibidi akaweze kuenda kutoa kaburi lake mpya ambao alikuwa amechonga kwenye mawe ili akaweze kumpatia Yesu Kristo, ili Yesu Kristo akaweze kupatiwa mazishi ambayo ni ya kiheshima. Na unakumbuka Nabii Isaya akisema ya kwamba katika kifo cha Yesu Kristo alizikwa pamoja na matajiri, na kwa sababu huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni tajiri na alikuwa na hiyo kaburi yake ambao alikuwa ameitengeneza ya matajiri, aliitoa ili Yesu Kristo akaweze kuzikwa pale. Hiyo ni gharama kubwa ambayo huyu Yusufu wa Arimathaya aliweza kulipa. Pia kuna gharama ingine ambayo alikuwa tayari kulipa, na gharama ndiyo hii. Mtu yeyote ambaye alikuwa ananguza ama anashika mwili ama maiti alikuwa anajinajisi. Wakati huu wa Ijumaa ambao Yesu Kristo anasulubiwa, kumbuka sikukuu ya Pasaka ilikuwa imekaribia, na hiyo ilimaanisha ya kwamba Yusufu akiunguza ule mwili atakuwa amejinajisi, na hiyo itamaanisha ya kwamba ataweza kuungana na wale wengine kwenda katika sinagogi ili kuweza kusherekea hii sikukuu ya Pasaka. Na hiyo ndio nasema ya kwamba alikuwa tayari kulipa gharama kwa sababu ya kwenda kuchukua ule mwili wa Yesu Kristo na kuweza kwenda kuuzika. Huyo ni Yusufu, na hii inaonyeshana kwamba alikuwa na great commitment kwa kuweza kushughulikia mwili wa Yesu Kristo. Na swali ambalo ningependa nikuulize ni je, wewe na mimi tuko namna gani tunapojitazama katika hali ya kujitolea kumtumikia Yesu Kristo? Tuko namna gani? Huyu ni Yusufu wa Arimathaya ambaye alijitoa, na tunaona commitment mingi na hata risk ambao alichukua kuweza kumhudumia Yesu Kristo ambaye alikuwa amekufa. Lakini mimi na wewe tunamtumikia Yesu ambaye tunamjua, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba alipozikwa hakukaa kaburini, alifufuka yuai na hako mbinguni. Na changamoto ambao ningependa nitoe kwako na pia nitoe kwangu ni tukaweze kujiuliza, je, tumejitoleaje kumtumikia Yesu Kristo? Jambo la kwanza na changamoto ambao ningerusha kwako wewe msikilizaji ambaye bado hujampa Yesu Kristo maisha yako. Jambo la kujitolea ni hii: kwanza wewe uyatoe maisha yako ukaweze kumpatia Yesu Kristo akakuokoe. Na baada ya kukuokoa basi uanze kuishi maisha matakatifu ya usafi na ukaweze kujitoa zaidi kuweza kumtumikia Yesu Kristo kwa hali na mali. Tunapo mngojea Yesu Kristo akaweze kurudi kutuchukua twende tukaishi naye mbinguni. Tuliona ya kwamba huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa anangojea ufalme wa Mungu. Na wewe na mimi tunapongojea kurudi kwake Yesu Kristo, wacha nasi tukajitoe. Wacha tukaweze kuhatarisha maisha yetu. Wacha tukawe wajasiri tunapomtumikia huyu Yesu Kristo ambaye juai na ambaye tunamjua na ambaye anastahili sifa na utukufu wetu na pia anastahili utumishi wetu wa dhati. Na kwa hivyo Mungu awabariki sana, na ninawatakia Pasaka na sikukuu njema tunapoendelea kulitafakari neno hili lake Yesu Kristo. Bwana awabariki sana na tuombeni. Asante Mungu kwa ajili ya neno hili. Kama vile umenena nasi, endelea kunena nasi. Tunajikabidhi mkononi mwako, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.